Tuko katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Wow. We are almost finishing this book by the grace of God. Ili kwamba tukaweze kuingilia katika subject ingine ambayo ni ya muhimu sana kwa neema yake Bwana. Finally, my brethren, verse number 10, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the schemes of the devil. And I keep on saying, brothers and sisters, dunia hii si uwanja wa mchezo. Dunia hii ni ring ya vita. Dunia hii si uwanja wa mchezo. We are not in a playing ground, brothers and sisters. We are in a battlefield. Since the John of the Baptist until now, the kingdom suffers violence and the violent take it by force. Maandiko inasema ya kwamba God tells Moses, I am sending you to Pharaoh. Ninajua ya kwamba Farao atawakataza kutoka Misri, but by my power, by my power, I will stretch out a powerful hand that will force Pharaoh to kick you out of Egypt. My Father, my God, I will force Pharaoh to tell you to get out of his land. Na leo mpendwa, nataka nikuambie, kama utasurvive katika biashara, kama utasurvive katika huduma, kama utasurvive katika kila jambo unalolifanya, you must be prepared and be strong in the Lord. You must be strong in the Lord. You must be strong, kwa sababu udhaifu utakufanya ya kwamba ufilisike. Maadui watakutoa katika laini yako ukiwa mdhaifu. Shetani atakufanya ufe mapema ukiwa mdhaifu. I pray for you today in the name of the Lord. May you be strong in the Lord. May you be strong in your faith. May you be strong in your belief. Ya kwamba chochote unachokifanya haukifanyi katika udhaifu. May you be strong in what you believe today. May you be strong in believing ya kwamba Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo akupeleke mahali pengine. Maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu, when he was 100 years of age and he was already as dead man and Sarah's womb was already dead, Abraham chose to be strong in faith. He wavered not in a believer. That is what the Bible says in Romans 4:18, ya kwamba Ibrahimu alikataa kuyumbayumba katika imani. Alikataa kuyumbayumba katika imani. Ibrahimu alikataa kuyumbayumba katika imani. Na wewe mpendwa msikilizaji wangu siku ya leo, na kuombea usiyumbayumbe katika imani. Be strong in the Lord, ya kwamba kile Mungu aliahidi ya kwamba atatenda, be sure that he will do it. Joshua alisema in Joshua 21 ya kwamba ahadi zote ambazo Mungu aliahidi hakuna hata moja haijatimia. Niko kwa mitambo hii nikuambie siku ya leo mpendwa, be strong in your belief in God. Be strong in your faith. Yesu aliona shetani akiomba roho za wanafunzi azipepete, akasema, Peter, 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 nimeona shetani, nimesikia shetani akiomba roho zenu azipepete, lakini Peter, nimekuombea ya kwamba imani yako isije ikayumbayumba. When you have returned, strengthen your brethren, ya kwamba Peter, najua utaenda chini, ninajua Peter utapepetwa, lakini usiachilie imani yako. Kuna mtu naambia siku ya leo, be strong in your faith. Kama mama uliamini ya kwamba watoto wako watasoma, be strong in what you believe. Kama uliamini mzee utanunua ploti na kujenga, be strong in your faith. Wale ambao tunaamini Kristo ya kwamba siku moja Yesu anarudi, na siku moja tutamuona uso kwa uso, na siku moja tutakuwa na Yesu mbinguni. Be strong in your faith. Peter aliandikia watu wa siku zake in 2 Peter, akasema ya kwamba siku zinakuja ambazo wengi watasema tumengoja sana, haya mambo ya Yesu tumeambiwa sana na hakuna chochote kinachotokea. Akasema ya kwamba msiyumbayumbe katika imani, msiyumbayumbe katika imani. I want to tell you, one day Jesus is coming. One day Jesus is coming back. One day, sio kwa sababu tunapenda.
Hata tusipopenda, hata tusipokubali, katika masaa Mungu aliyoiweka, Jesus will come, this world will be over and we shall be with him forever in heaven. Be strong, be strong, my brothers and sisters. Be strong katika imani zenu, be strong. Usiyumbayumbe, usirudi nyuma, usitahayarike, usiwe mdhaifu. Be strong. Confess Jesus where you go. Tenda mema, shikilia imani, shikilia utakatifu, shikilia wokovu. Be strong. Your reward in the Lord is coming. And the Bible said, tumsimamie mpaka mwisho wapendwa, tumsimamie mpaka mwisho. He is coming soon and our reward is with him. Paulo anamwambia Timotheo in 2 Timothy 4:7, nimepiga vita zangu, nimemaliza, nimeiweka imani. Na mstari wa 8 akasema, na sasa niko tayari. Oh my God, na sasa niko tayari kuvikwa taji yangu. Mpendwa, shikilia mpaka mwisho. Najua kuna vita unapitia kwa familia, lakini nakuombea, shikilia mpaka mwisho. Kuna vita za watoto, shikilia mpaka mwisho. Kuna vita za majirani, na kuombea ndanda, shikilia mpaka mwisho. Unatukanwa, unadharauliwa, lakini maandiko inasema mateso tunayoyapitia yanapitiwa na ndugu wetu wote katika ulimwengu mzima. Dada, shikilia imani. Madharau unayoyapitia, maandiko inasema haiwezi fananishwa na utukufu ambao utadhihirishwa kwetu. Umedharauliwa kwa sababu ya Yesu. Nataka nikuambie, huyu Yesu siku moja atakuheshimisha. Huyu Yesu siku moja atafanya waliokudharau wakusalimie kwa heshima. Huyu Yesu atafanya waliokuita wabure wakuite mheshimiwa. Dada, shikilia imani, shikilia imani yako, shikilia imani. Wamekutazama wakauliza, kwani wewe ni mjinga aina gani? Unaamini kile mchungaji amesema? Niko hapa nikuambie mpendwa, shikilia mpaka mwisho. Waliokudharau siku moja inakuja, watakusalimia kwa heshima. Oh my God. Maandiko inasema kitabu cha Ayubu 42 ya kwamba wakati ambao Mungu alirejesha Ayubu, siku ambayo Mungu alirejesha maisha ya Ayubu, alimrejesha maisha yake ikawa double ya vile alivyokuwa hapo zamani. And the Bible said, ndugu zake watu wao walikusanya dhahabu, wakakusanya fedha waliomuacha kwa sababu ya ugonjwa. Kumbe wakirudi kwa Ayubu watarudi na fedha, watarudi na dhahabu. Waliomwambia Ayubu tukana Mungu ukufe, kumbe watarudi kwa Ayubu. Nasema mpendwa, kuna siku ya kukumbukwa, kuna siku ya Mordekai ya kutolewa kwenye lango na kuwekwa juu ya farasi ya mfalme. Hey, kuna siku ya Esta kukanyanga mbele ya madhabahu ya mfalme na kumwambia mfalme, watu wangu wanataka kuuawa, siwezi kunyamaza. Pendwa, kuna siku ya Ruthu ya kutolewa kule nyuma. Hey, akaambiwa Ruth, kuanzia siku ya leo usikusanye masazo tena, njoo ukule hapa mbele, vuna na wengine. Na nimeamurisha wanaume walio katika shamba hii wakushughulikie Ruth, na mmoja wao asikuguze. Ninakuombea Ruth, shikilia imani. Huyu Mungu tunayemtumikia anajua kuheshimisha watu wake. Huyu Mungu tunayemtumikia anajua kutoa Lazaro kwa kaburi wakati watu wamemsahau na kusema Lazaro, it is over with you. Siku ya nne anajua kutokelezea wakati watu wamejiuzuru. Nilisikia.
Ujumbe wa jana na mahali nilikuwa nakawa napata ufunuo ya kwamba wakati Yesu aliingia kwenye ile harusi, kumbe divai iliisha ili kwamba utukufu wa Mungu uonekane. Ninashukuru Jehova kwa sababu kulikuwa na harusi zingine, lakini hazikuandikwa kwa Biblia. Kwa nini hazikuandikwa? Ni kwa sababu kule divai haikuisha. Oh my God. Kumbuka harusi za Kiyahudi zilikuwa zinafanywa siku 7 mfululizo. Kwa hivyo pengine ilifika siku ya 4 ya 5 divai ikaisha. Nashukuru Mungu ya kwamba hii harusi hii, hii harusi hii, hii harusi hii, leo ukienda nchi ya Israeli mahali pamoja lazima upelekwe. Ni mahali harusi ilikuwa. Nimekanyanga mahali pale na nilikuwa pale ninauliza, kumbe Yesu kuna mahali unangojea divai ishe ili ushuhuda utengenezeke. Kumbe kulikuwa na harusi zingine Galilaya ambazo hatukuambiwa habari zake, kwa sababu kwa hizo zingine divai haikuisha. Nina imani Yesu alienda kwa harusi zingine nyingi, mama yake Yesu alienda kwa harusi zingine nyingi, lakini hazikuandikwa kwa Biblia, kwa sababu kwa hizo zingine divai haikuisha. Kumbe hii divai imeisha hapa ili utukufu wa Mungu uonekane. Pendo na kuambia, hata divai ikiisha, shikilia Yesu, hakuna uwezo wa kubadilisha hali. Simamia Yesu, kaa kwa Yesu mpendwa, usiondolewe kwa Yesu. Itwa lala lakini ukae na Yesu. Itwa aliyechanganyikiwa lakini ukae na Yesu. Walimwambia Ayubu umechanganyikiwa, akasimamia Yesu. Waliambia Danieli tutakurusha kwa tundu la simba, akasimamia Mungu. Akasema kule kwenye tundu la simba kule ndiyo miujiza utokelezea. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, waona safari unaoenda ni ya kuangamia. Niko hapa nikuambie, katika mambo mazito huko ndio Yesu hujitukuza. Ndio maana aliambia Paulo, Paulo anaomba Mungu, anamwambia Mungu wangu niondolee mwiba huu ulio katika mwili wangu. Yesu akamtazama Paulo akamwambia, Paulo, usijali na mwiba huo, neema yangu inakutosha, kwa sababu utukufu wangu unaonekana katika udhaifu wako. Mpaka Paulo anasema basi si heri udhaifu wangu ili utukufu wa Mungu uonekanage. Na kuombea mpendo msikilizaji, kuwa kwako na udhaifu sio kusema umeisha. Kuna Mungu hujitukuza katika udhaifu wa mwanadamu. Kuna Mungu hujitukuza wakati uchumi ni mzito. Kuna Mungu hujitukuza wakati karo ya shule imepandishwa. Kuna Mungu hujitukuza wakati license ya biashara imepanda. Kuna Mungu hujitukuza wakati petroli imepanda. Kuna Mungu hujitukuza wakati mambo imekuwa mazito. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, Mungu ainuliwe kwa maisha yako. Kile ambacho unahitaji ni kumsimamia Mungu katika hiyo hali. Msimamie Jehova katika hiyo hali, msimamie Yesu. Oh, ukisema ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Ayubu alisema ninajua, ninachojua ni kwamba mtetezi wangu yu hai, na siku moja hata mwili wangu ukiisha na nyama zangu ziishe, ninajua mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama kwenye nchi, atanitetea. Mpendwa, mtetezi yu hai, mtetezi wako yu hai. Simamia Mungu. Maandiko inasema, maana tuko katika vita, maana hiyo biashara iko kwa vita. Pendwa, uko katika vita. Kila siku unapoamka, jua ya kwamba unaingia kwenye vita, kwa sababu sio wote watembeao na wewe ambao Wanakupigia makofi, sio wote wachekao na wewe wanakushangilia kufanikiwa kwako, sio wote washangiliao na wewe ya kwamba mioyo yao iko na wewe. Wafarisayo walitembea na Yesu, Masadukayo walitembea na Yesu, kumbe ndani yao wanatafuta nafasi ya kumsaliti na kumuua Yesu. Walikuwa katika kila crusade, walitafuta Yesu usiku na mchana. Hata siku moja wanasafiri usiku moja, usiku wote wanakutana na Yesu asubuhi, wanamuuliza Yesu, ayai Yesu, kwani ulikuja huku lini? Tumekutafuta, tumekutafuta, tumekutafuta usiku mzima, tumekutafuta Yesu. Yesu aliwaangalia akawaambia, ninajua mnachonitafutia, si kwa sababu mko na haja na mimi, si kwa sababu mko na haja na neno, lakini mko na haja na kula mikate. Yaani maisha yenu munanitafuta ile mkule kwangu, yaani haja yenu ni kile ambacho naweza kuwapatia. Hamuna haja na maisha yenu kubadilika, hamuna haja na maisha yenu kuona Mungu. Mlicho na haja nacho ni mikate. Mpendwa, ni vizuri kuelewa ni nani anayetembea nawe, ni nani aliye pamoja nawe. Wengine wamekufuata kwa sababu ya biashara, watakopa wakose kulipa, watakuja pale. Hata sisi watumishi wa Mungu tumeona wengi waliokuja wakiwa na shinda, maana kile walikuwa na haja nacho. Pasta, sina mtoto. Pasta, sina biashara. Pasta, kwangu kuna waka moto. Pasta, kwangu hatusikilizani. Pasta, mtoto anahitaji karo. Lakini siku ambayo karo ilipatikana, siku ambayo biashara ilifunguka, siku ambayo dada aliolewa, siku ambayo aliambiwa I love you, hapo ndio shughuli zetu na wao ziliishia. He mpendwa, nataka nikuambie wewe, shikilia Yesu, simamia Mungu. Mpendwa mtumishi wa Mungu, hubiri Injili, hubiri neno la Bwana. Hey, Mungu ako na walio wake katikati yao wengi. Mungu ako na wake ambao watakaosimamisha. Usikate tamaa dada, tenda wema. Wengine umewatendea wema, lakini kwao wanasema ni ujinga wako walitumia. Wengine wao wamekuja kwako wakilia, ukawasaidia, kumbe ndani yao wanasema nilimuweka box, hata nikumweka nilimuweka box. Hawa ndio wanaadamu ambao tuko na wao. Mpendwa, kila asubuhi unapoamka jua ya kwamba unaingia kwenye uwanja wa vita. Ndio maana silaha moja tuliyopewa ni silaha ya maombi, na nakuombea mpendwa msikilizaji wangu, unapovaa silaha kila asubuhi, maana maandiko inasema tuvae silaha zote, maana kuna siku ya kutingizwa. Vaa silaha zote. Kuna siku ya kuyumbayumbishwa. Vaa silaha zote. Kuna siku ya kuvamiwa. Vita zetu sio za mwili na nyama, bali ni za maroho, bali ni za mapepo, ni za nguvu za giza. Hey, my Father, my God, kuna maroho yatafutayo kuona umeishi ukiwa masikini. Hata unapoanza biashara yanakuja kama gharika. Leo naomba kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kushinda vita zako in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mapepo ungojea mpaka uanze uhusiano, hapo ndio yanatokelezea. Unashindwa imetokelezea wapi? Na kuombea leo dada, chukua silaha za imani, chukua silaha za vita, maana dunia hii sio uwanja wa mchezo. Dunia huu ni ring ya mieleka, ni vita tunapigana. The Bible saying that we do not struggle, we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers. Kumaanisha ya kwamba ingawaje hatupigani na mwili na nyama, kuna vitu tunapigana nazo. Biblia haikusema hakuna vita, ilisema vita zetu ni sio za mwili na nyama, lakini kusema lakini ni kumaanisha there is a battle to fight. It is not a fleshly battle, it is not of flesh and blood, but there is a battle. Nimekuja mpendwa nikuambie, kama Utafanikiwa, there is a battle. Kama utainuliwa, there is a battle. Kama utamuona Mungu, there is a battle. Kama utafika mbinguni, there is a battle. Kama utafanikiwa kwa biashara, there is a battle. Oh my Father, my God, kila siku ya maisha yetu there is a battle to fight. I pray for you today. Baada ya kusoma Waefeso yote, baada ya kuona baraka za wokovu, baada ya kuona kanisa ni nini, baada ya kuona yote, maandiko inatuambia wapendwa, baada ya kuambiwa kwa kitabu cha Waefeso ya kwamba walio wavivu wasiwe wavivu tena, bali wafanye kazi. Baada ya yote tunamaliziwa kwa kuambiwa mujue ya kwamba you are in a battlefield. Mpendwa, jua ya kwamba kuna vita za kupigana. Wengi wangelitaka kuwa na biashara kubwa, lakini zilipigwa zikaanguka. Wengi wangelitaka kuwa katika huduma, lakini huduma zilipigwa zikashuka. Wengi wangelitamani kusimamia wokovu, lakini walipigwa wakashuka. Na kuombea siku ya leo mpendwa, mahali ulipo, jua ya kwamba we are not fighting against flesh and blood, lakini kuna maroho, kuna mauchawi, kuna mauganga, kuna waovu wasiopenda kuona umefanikiwa. Kuna maovu yasiyopenda kuona jamii inakaa vyema. Kuna maroho yasiyopenda kuona ukiendelea vyema. Kuna maroho wanapenda kuambia watu, ukitaka kuwa na amani, ukitaka kuwa na kila mtu awe rafiki yako, basi usifanye chochote. Lakini nataka nikuambie, the moment you begin to do something, wakati unaanza kufanya jambo, unajitayarisha kwa vita, unajiingiza kwa ringi ya vita, kwa sababu shetani angelitaka kuona ukikwama. Lakini leo nimekuja nikutangazie mpendwa, kwa nguvu zake Mungu unashinda hiyo vita. Kwa nguvu zake Jehova utaimba wimbo kama Miriam alipoimba baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Maandiko inasema in Exodus 15 ya kwamba Miriam alichukua tamburina akaanza kuimba wimbo, wakashikania na ndugu yake Musa, na akasema ya kwamba hey, mwenye farasi na farasi zenyewe amezamishwa ndani ya bahari kama mawe. Kuna mtu natangazia leo, adui alikukimbiza, leo unakimbizwa, wakisema huyu tutamaliza, wakisema hii jamii tutamaliza, hii kanisa tutafunga. Niko hapa nikuambie mpendwa, wanaokukimbiza wakisema hii business tunaenda kufunga, na kuombea leo kwa jina la Yesu, wewe simama, watazama kama mawe. Nasema watazama kama mawe, nasema mara ya tatu, watazama kama mawe, in the mighty name of the Lord. Tunaye Jehova ambaye hutuandalia meza mbele ya watesi wetu. Tunaye Jehova ambaye alisema in Deuteronomy 20, mutakapoona maadui zenu wamekuja wakiwa na magari ya farasi, msiwaogope, maana niko pamoja na wewe. Pendo na kuombea siku ya leo, shikilia Yesu akiwa pamoja nawe. Mika alisema usinichekelee adui yangu kabla haujajua ni nani aletaye mwangaza kwangu. Usinichekelee, maana hata nikaapo kwenye giza, yeye ako na uwezo wa kuleta nuru katikati ya giza. Our battle is not against flesh and blood. Kuna maroho ya kuchukiayo. Kuna mtu ananiambia, pastor, mimi huyu mtu tulikaa vizuri, all of a sudden sijui kulitokea nini. Kuna roho, maana maroho hukaa ndani ya watu. Spirits live in bodies. Maroho haina njia ingine ya kuoperate hapa duniani, lazima ikae ndani ya watu. Maroho hukaa ndani ya watu.
Mpendwa, kuna mtu mnabishana naye, hii shinda sio yeye. Kuna maroho iliyotumwa ya kufanya ufilisike, kuna maroho iliyotumwa iliyo kesi iishi kotini. Mumetumia pesa, mumetumia mali zenu. Mwezi unatangaza nikisema, chochote ambacho kimewinda maisha yako, kinawinda utajiri wako, unakishinda mwezi wa tano kwa neema yake Bwana, in the mighty name of the Lord. Nasikia niombe na mtu ambaye ananiambia, pastor, hii kesi itanifilishisha. Tumefanya kesi, baba yako alikufa akiwa anafanya kesi, ukaichukulia, hata leo inaendelea. Na kuombea kibali, na kuombea neema, na kuombea ukweli ukatokelezee in the mighty name of the Lord. I say in the name of the Lord, may that case be ruled in your favor in the mighty name of Jesus. Msimamie mpendwa Mungu wangu, msimamie Mungu, usikate tamaa, usijiuzuru. There is a God in heaven, there is a God in heaven, there is a God in heaven. Danieli alipelekwa mbele ya mfalme akaulizwa, je, Daniel, mambo haya ambayo yameshinda wachawi na waganga, je, unaweza kuniambia niliota nini na uniambie tafsiri ya hiyo ndoto? Danieli akamwambia Nebukadneza, mambo ambayo unauliza haiwezi tatuliwa na mwanadamu, lakini yuko Mungu mbinguni. Kuna mtu naambia siku ya leo, watu wenu huenda walishindwa kukusaidia, yuko Mungu mbinguni. Huenda uliotegemea walikuacha hapo kwa barabara, lakini yuko Mungu mbinguni. Huenda uliokusudia watakusaidia, walisema hatukujui, lakini yuko Mungu mbinguni. Ndio maana Mordekai alimwambia Esta, Esta, sikia, usipotusaidia wakati huu, usifikirie ya kwamba sisi tutaisha. Usipotusaidia, msaada wetu utatoka mahali pengine. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, wamekufungia milango, wewe simamia Mungu, msaada wako unatoka mahali pengine. Walisema hapa utaingia, wamekuzuia nje. Walisema kwa ndoa hautaingia, walikutupa nje kwa madharau, walikufanyia vituko, wakasema wewe hata kuoa hautawahi kuoa, hata kuolewa hautawahi, hata mtoto hautawahi kupata, hata kazi hautawahi kufanya. Mimi niko hapa nikuambie mpendwa, kuna msaada utokao mahali pengine. The Bible said, all good and perfect gift they come from above. Mungu aliambia Israeli namna gani? In Isaiah 52, tazama mwamba, tazama mawe ambayo mlichongwa kutoka kwayo, mtazameni Ibrahimu, ya kwamba nilimuita akiwa peke yake, nikamwambia Ibrahimu, ondoka, ondoka kwa watu wenu, na nikambariki akawa taifa kubwa. Na Mungu akasema, tazameni baba yenu Ibrahimu. Dada, mahali ulipo, na kuambia tazameni baba yenu Ibrahimu, ya kwamba wakati aliondoka watu waliachwa wakisema, hata huyu Ibrahimu hatujui kuliendaje naye. Lakini alipofika Genesis chapter number 13, maandiko inasema, and Abraham was blessed, Abraham was rich in all things. I pray for somebody today, may God raise you up. Shikilia Mungu mpendwa, usikate tamaa. Vita inapoinuka, be strong in the Lord, stand against the powers and the forces of darkness. Luke 10:19, Yesu akasema, I give you power over all the powers of darkness. I say to you today, my listener, where you are, there is a power that overcomes the power. I say there is a power that overcomes the power. Wanaweza kuwa na nguvu, lakini kuna nguvu zingine ambazo hushinda nguvu za wanadamu. I pray for you today. May you receive the power of God. May you receive the power of God. May you receive the power of God and rejoice in your overcoming in the mighty name of Jesus.
We are fighting against the powers of this dark world. We are fighting against the powers of this dark world. Mpendo, kuna mambo hufanyiwa katika giza. Kuna watu hufanya biashara katika giza, na kile wanachofanya ni ili ya watakatifu zifungwe, ni ili za wale wanaamini Mungu zifungwe. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kazi zote za giza hazina uwezo, hazina mamlaka juu ya watu wa Mungu. Niko kwa mitambo ya ujuzi, nitangaze kwenye anga ambapo nasikika leo katika jina la Yesu. Niseme in the name of the Lord, nguvu za giza hazitashinda uwezo wa Mungu. Nguvu za giza hazitashinda wanaomwamini Mungu. Nguvu za giza hazitashinda wateule. Maandiko inaniambia hata shetani alipoanza vita mbinguni alitolewa mbinguni mbio mbio. Naomba leo kwa jina la Yesu, kila roho na kila ngome ya giza iliyojipanda kwa nyumba ya mtu anayeamini ing'oke kwa jina la Yesu. Maroho yote yanayofuatana na watu walioamini Mungu ili ziwa frustrate, waishi maisha ya frustration. Naona mtu ananiambia, "Pastor, mimi nimeamini Mungu lakini naishi maisha ya frustration." I come today in the name of Jesus and I declare from the voice of God above ya kwamba kila roho iliyotumwa kukufrustrate na kukuweka uchungu wa milele na ing'oa leo. Chochote baba yangu hajapanda kwa maisha yako na king'oa leo na mizizi yake in the mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu za giza zinashindwa leo. Ah, my God, my God, my God. Wanajivuna wako na nguvu. Hata Farao alijivuna, hata Nebukadneza alijivuna, lakini akakula nyasi. Ninakuombea siku ya leo, msimamie Mungu, fight against the rulers waliopewa kazi ya kutawala nyumba yenu, wawaweke katika umasikini. Leo nakuombea neema na kuombea nguvu. Mpendwa, imarika katika nguvu za kiroho, pigana na wao, wang'oe kutoka kwa boma yenu, wang'oe kutoka kwa familia yenu. Nani alisema lazima muishi maskini? Nani alisema lazima muishi katika shida? Nasema kwa jina la Yesu, kila roho ya giza iliyofunika hiyo boma na iondoa leo in the mighty name of Jesus. Na vunja vunja ngome na madhabahu yote ya uovu yaliyosema hati familia haitawahi kuona aliyekaa vizuri. Naomba kwa jina la Yesu, kila roho ya giza, maroho ya magonjwa yaliyoachiliwa kwa boma hiyo kufanya muishi saa yote muko katika harambee za magonjwa, za kuchanga bila za hospitali, nasema kwa jina la Yesu, hayo madhabahu yaliyopandwa kwa hiyo jamii yang'oke kwa jina la Yesu, yang'oke kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyopandwa kwa hiyo jamii ya kwamba hakuna kitu mnaweza kufanya, kila wakati ni fundraising, ya kwamba kuna ugonjwa huu wa kurundia rundia, nasema kwa jina la Yesu, mizizi ya kansa ing'oke, mizizi ya diabetes ing'oke, mizizi ya asthma ing'oke in the mighty name of Jesus. I pray in the name of Jesus, Mungu awafanikishe, mizizi ya umaskini ing'olewe kwa hiyo familia in the mighty name of Jesus. Hamukuambiwa mtaishi kuombaomba, hamukuambiwa nyinyi mtaishi maskini. Neema ya Bwana ishuke. Mungu aletayo kufanikiwa ashuke kwa hiyo jamii. Mungu afanyaye watu wabarikiwe afanye ubarikiwe leo. Mpendwa, simama kama Yusufu katika hiyo familia. Wenda uko katika jamii ambayo wengine hawamjui Mungu. Maandiko inasema Yusufu anaangalia ndugu zake akawaambia, sikieni, sio nyinyi mlinituma Misri, sio nyinyi mliniuza Misri, lakini Mungu alinituma hapa. Hey, my father, Mungu aliachilia nikuje Misri ili mimi nije Kuwaokoa. Mimi naombea mtu anayenisikia leo, ulikataliwa na watu wenu, wewe ndio utakayekuja kuwaokoa. Utakapofanikiwa ndugu, ondoa uchungu kwa moyo wako. Dada yangu, utakapofanikiwa, ondoa uchungu kwa moyo wako, maana kuna watu ambao ni kama ndugu za Yusufu, baada ya kumuuza, baada ya kumkataa, kumbe Yusufu alipelekwa kule ili awe mwokozi wao. Nasema kwa jina la Yesu, najua kuna dada ananiambia, "Pastor, huyu mimi siwezi kumsamehe. Angalia ile madharau alinionyesha, angalia ile mambo alinipitishia." Niko hapa nikuambie mpendwa, siku moja yule ambaye aliyekukosea huenda akaja kuomba msaada kwako, na maandiko inasema mtendee mema ili kwamba uweke makaa juu ya kichwa chake. Mwekelee makaa, mtendee mema, mkute ana fare, mpe fare, mwambie siku hizi maisha yangu yalibadilika. Glory be to God. Oh, haleluya! Na kuombea siku hiyo ifike mpendwa, ya kwamba wale ambao walikuona wabure, walikuita majina, walikuona uwezi lolote, siku moja warudi wakisema ni wewe, ni wewe uwezayo kutusaidia. Mnunulie chai, sema pakiwa mkate mbrumba ndiye kule ashibe, umwambie I thank God my Redeemer liveth. Naombea mtu siku ya leo, simama ndugu yangu, simama dada yangu. Oh my Father, my God, maneno yote ulioambiwa eti kwa sababu mtu amekuacha akakuambia hautawaishi maisha mazuri, leo nakuombea kwa jina la Yesu, I reverse every word, I reverse every negative word that was ever spoken against your life. I reverse every negative word in the mighty name of Jesus Christ. And I say blessing and favor be upon your life today. Wewe uliyemsimamia Mungu, I say blessing and favor be upon your life today. Wewe uliyesema nitakaa kwa Yesu, I say blessing and favor be upon your life today. Mahali walikuacha hawatakupata hapo. Yuko Mungu mbinguni ateteaye waliomsimamia. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na baraka za Mungu zikufuate mpendwa, siku ya leo. Msimamie Mungu mpaka mwisho, simamia imani mpaka mwisho. Kuna Mungu mbinguni hujua kutetea walio wake adhuhuri ya leo, na nasema kwa jina la Yesu, huyo Mungu akupiganie vita, huyo Mungu akupe nguvu za kusimama mpaka uone utukufu wake. Huyo Mungu akupe neema ya kusimama mpaka uone neema yake. Huyo Mungu akupe neema ya kusimama kinyume na kazi zote za giza na mipango yote ya shetani, in the mighty name of Jesus. Na kutangazia neema ya uponyaji na kutangazia nguvu za Mungu juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. May God bless you. May God keep you. May God multiply you. We ambaye hujajuana na Yesu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo nimeokoka, leo nakubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neema yake Bwana iwe pamoja nanyi mpendwa, mahali pote unaponisikiza. Tutaonana kesho.